Sura ya 14 mstari wa 22. Nitasoma kwa jina la Yesu. Usiache kutoa zaka za fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu, katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shambani mwako baada ya mwaka. Tunaona Bwana anasema usiache kutoa zaka za fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako. Tunajifunza somo linalosema namna ya mafanikio yangu, namna ya mafanikio yangu au namna ya kufanikiwa kwangu. Iko namna itakayoweza kusababisha tukafanikiwa, ni kuhakikisha tunatembea na maagizo yote ambayo Mungu ameyaweka. Ndio maana somo letu la mchana leo nasema namna ya mafanikio yangu. Wana wa Israeli baada ya Mungu kuwatoa katika nchi ya Misri, aliwapa utaratibu. Na utaratibu sio kwa Mungu ndiye alikuwa anauanzisha, hapana. Ulikuwepo tangu awali. Tunauona Mwanzo sura ya 14 mstari wa 20. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya 14 na mstari mzuri wa 20. Baada ya Ibrahim kwenda kumkomboa Lutu alipokuwa ameingia naye kwenye mkubwa wa kuteka alipokuwa kule Sodoma na Gomora, baada ya uvamizi uliotokea, Ibrahim alienda akamkomboa Lutu, akachukua na mateka baadhi ya vitu. Na wakati anarudi, kulikuwa na mfalme na pia ni kuhani wa Mungu aliye juu sana anaitwa Melkizedeki. Alipomlaki Abraham, naye baada ya mtumishi wa Bwana kumpatia kinywaji, maandiko anasema mstari wa 20 sasa, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zangu mikononi mwangu. Abraham akampa fungu la kumi la vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham akachukua sehemu ya kumi ya nyara alizokuwa amezipata alipoenda vitani na akampa kuhani wa Mungu ambaye ni Melkizedeki. Tega sikio lako vizuri sana. Ndio maana tulipoanza utaona kuna msingi pale kwenye Kumbukumbu la Torati 14 ambao Mungu wetu anaweka, anasema usiache kutoa zaka ya fungu la kumi, usiache. Shida yetu leo, kwa nini mafanikio hakuna? Tumeacha kanuni za Mungu na utaratibu wa Mungu, na huku tunasema tunahitaji tumuone Mungu. Siri ya mafanikio yamejificha kwenye fungu la kumi. Na leo nitaingia kwa muda huu ambao Mungu amenipa neema kuzama kidogo fungu la kumi. Wengi kuna sehemu tumejifungia, tunajua ni hapo tu, lakini hapa maandiko yanasema mafungu ya kumi yote yako ya aina mbalimbali. Kuna mazao, mifugo inaitwa wazaliwa wa kwanza. Ukija kwenye fedha ulizopata inatakiwa utoe sehemu ya kumi. Ni utaratibu Mungu aliuweka, inatakiwa toe. Kuna watu wanasema Agano Jipya hivyo vitu vimefutika.
Hapana kitu kilichoondolewa kinachohusiana na fungu la kumi. Mathayo sura ya 10, Mathayo sura ya 23 mstari wa 23. Maana hii habari inaanzia ndefu sana wakati Yesu anapofundisha pale, lakini nitauchukua mstari mmoja tu na uone anatukemea sana sisi tunaojifanya watu wa dini sana na kuwa tunajua vitu vingi sana na huku tumeacha mambo ya msingi. Lakini katika hapo hapo anatuambia na hayo pia mlioyang'ang'ania kuyashika msiache. Wenzetu hawa walisimama kwenye uaminifu sana kwenye kutoa mafungu ya kumi na hizi sadaka zilizotajwa, lakini wakaacha mambo ya adili, wakaacha kuna tabia njema, wakaacha kushika utakatifu, wakaacha kuenenda katika utauwa, wakaacha kutembea katika kusudi la Mungu. Na ndivyo Kristo sasa anawakemea, anawaonya, anasema mmepaswa mtembee katika kujua nyakati na za majira ya Mungu, lakini na hayo mengine mnayoyafanya yanayohusikana na sadaka na zaka na mafungu ya kumi msiache. Mathayo sura 23 mstari wa 23. Neno la Bwana linasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yani adili. Sikiliza vizuri, adili na rehema na imani. Hayo imewapasa myafanye, wala na yale mengine msiache. Bwana Yesu apewe sifa. Amesema tusiache. Sasa Agano Jipya kuna kirusi kimeingia tena kwa kizazi hiki cha kwetu cha miaka ya karibuni, kuanzia wazee wetu na sisi hapa, kinasema fungu la kumi Yesu alipokuja alivunja. Twende Malaki. Malaki ni ufunuo unaokuja kumfunua Kristo. Na Mungu anasisitiza sana, Israeli wameacha kusudi la Mungu, wameacha kutoa hizi fedha za aina mbili, zaka na zabihu. Lakini nitaongelea zaka sana, zabihu kidogo sana kama Bwana atanipeleka huko, lakini sana zaka. Zaka ni fungu la kumi. Zaka ni mafungu ya kumi. Zaka ni upana wa mafungu yote ya kumi kwa mgawanyo wake. Kuna wengine wanatoa mafungu ya kumi siku ya Jumapili, hawatoi sadaka za kawaida. Mtu anakuja na bahasha anaiweka, lakini sadaka hatoi. Sadaka ni amri, na usipotoa fungu la kumi uko chini ya laana, na yeyote aliye chini ya laana yuko chini ya kifungo. Narudia, asiyetoa fungu la kumi yoyote yuko chini ya laana, na aliye chini ya laana yuko chini ya kifungo. Narudia, yoyote asiyetoa fungu la kumi yuko chini ya laana, na aliye chini ya laana yuko chini ya kifungo. Na sio fungu la kumi za wizi, nusu nusu na makapu. Kuna wengine mmejiwekea msingi, mwaka hadi mwaka mafungu ya kumi ni 10,000 tu. Ina maana haujawahi kuvuka au haujawahi kushuka. Huu ni unafiki. Hautakaa umuone Mungu, hautakaa uone mafanikio. Na tunazofisha kazi ya Mungu na tunamzofisha Mungu. Kitendo cha kuiba zaka tunamzofisha Mungu. Simaanishi tunamzofisha Mungu na ukuu wake, tunazofisha kazi ya Mungu isiendelee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini nasema kazi ya Mungu? Ninakatisha kulingana, ukipata muda soma kuanzia pale Kumbukumbu la Torati sura 14 mstari wa 20 mpaka 29 uone. Anaposema hayo yote nilisema kwa ajili ya Walawi ili Walawi wayapate, maana wao Walawi nimewatenga wasifanye kazi zingine, wahudumie wao. Sikiliza leo nikwambie kitu kigumu ambacho hujui. Kwanza sisi tunamuibia sana mtumishi wa Mungu, maana yeye anatumaini nyingi kutuombea sisi tunafanikiwa, yeye anatoa, lakini sisi haturudishi kwake. Kuna vitu hatujui. Hivi nafikiri unakuja kumnufaisha hapa? Sisi tunakuja kumnyonya. Tunachukua energy kubwa sana kwake. Na ndio maana Mungu aliweka amri lazima hii mlete. Maana wao wanatumia muda mwingi kwa ajili yenu nyinyi. Na ndio maana leo watu wengi tuko chini ya laana. Tunapoambiwa mafungu ya kumi unatengeneza kinyongo, unaondoka, unanungunika, unasema unamnufaisha mchungaji. Why mchungaji? Hivi unajua thamani ya mtumishi alionayo kwako?
Unajua vitu gani haviguarantee kuamua kukaa na kulala chini analia kwa ajili yako? Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. JTCC, hii tabia tuiache. Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 mstari wa 8. Sikiliza vizuri, niliwaambia huko chini ya laana. Laana hii mpendwa, ni wewe kuamua kuiacha. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 anasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Na nyinyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Mtu yote, mwizi yoyote siku zote huingizwa ndani na kufungwa. Mwizi yoyote lazima apewe chini ya adhabu ili afundishwe, arudi aishi katika jamii kwa uzuri na kwa tabia njema, aache wizi. Sasa kama hatukubali kufundishika, tukarudi katika kuishi maisha mazuri ya kutimiza sheria ya Mungu, tukitembea katika wizi tuko kifungoni. Na anayetufunga ni hao, neno linatufunga. Na shetani anatafuta nafasi, anakaa, vitu vinaharibika. Wengi unasema sipati kazi, nikipata kazi nakufa. Huu ni unafiki. Ndio maana kwangu mimi kuna utaratibu mpya. Vijana wote nao sali nao kanisani. Siku moja nishangaa, alianza kunifundisha askofu, ananiambia kitu. Vijana wako ulionao, hakikisha wahimize watoe fungu la 10. Sikuelewa, lakini siku nikiwa kwenye maombi Mungu akaniambia inatakiwa uchukue maamuzi magumu. Miaka mingi umeingia kwenye mkumbo wa kufelishwa. Unajitutuma wewe, lakini una watu unasali nao. Mimi napofungua mlango kuleta wao, kuna vitu wana block, hamwendani pamoja. Kwa hiyo wanakupiga. Wanawahimiza vijana, wanauliza mnatoa fungu la 10? Nikigundua ulimwengu wa roho utoi kazi sikupi na wala sipati dhambi kwa Mungu. Maana kufundisha na kufundisha uelewe kunaniletea shida. Na maana wewe mwenyewe unaonekana umeshajitengenezea kuwa ni sugu. Sasa kaa pembeni kwanza, ukae jela, upigwe jela, siku kutoka jela utanyoka kwenye kuishi kwenye sheria nzuri. Mstari wa 9 anasema nanyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi na taifa hili lote. Mungu anapoongelea taifa, kumbuka mtu ni taifa. Mimi hapa nipo ni taifa, wewe hapo ulipo ni taifa. Kumbuka Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, likatokea taifa. Mpaka leo yakawa mataifa, mpaka leo yako mataifa. Ibrahim ni yeye. Leo Israeli kila mahali duniani wapo wa Israeli. Akatengeneza taifa. Tunamwona baba yetu yule Ibrahim akaanza msingi. Ameenda kupigana vita tu, alipoteka, alipokutana kwani cha kwanza akatenga. Bwana Yesu apewe sifa. Ili somo watu wengi sana hatulipendi. Lakini sikiliza nikwambie kitu kimoja. Utakunywa mafuta sana, utakunywa maji sana, utakula asali sana, utatafuna majani sana, utalamba mchanga sana, lakini kama hatutabadilika na kutembea kwenye sheria ya Mungu, hakuna mafanikio ya hayo. Mengine ni ya uongo. Ya kwamba pokea gari, hakuna gari inayokuja bila utaratibu wa Mungu, na huku unatarajia gari ya Mungu. Gari ya Mungu inakuja kwenye utaratibu wa Mungu, na huku unaingoja gari ya Mungu. Ndio msingi wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo namna ya mafanikio yangu ni kutembea sawa sawa, na havitapunguka. Kwanza ndio vitazidi kuongezeka. Katika sehemu ambayo Mungu amesema mwanadamu yoyote amjaribu, ni sehemu hizi tu za kutoa mafungu ya 10 pamoja na sadaka zingine mbalimbali. Ndio sehemu ambayo Mungu amesema unijaribu. Mafanikio duniani Mungu hajasema ukae katika hali ya kuomba kila siku na mimi nitakupatia mafanikio. Hapana. Leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu. Ni kosa kubwa mtumishi wa Mungu kufika sehemu anawaza kesho nitakula nini? Nyumbani kwetu kuna vyakula vimejaa kwenye friji. Tunajigonga wenyewe vichwa kwenye mawe, vinapasuka, damu zinatoka, alafu tunakaa tunauliza mapepo yanatoka wapi? Na huku tumeyavuta wenyewe. Bwana turehemu kwa jina la Yesu. Bwana turehemu kwa jina la Yesu. Mpendwa, sikiliza kitu kimoja. Shetani ni mwongo na baba wa huo.
Umepata laki, anakuambia ukitoa shilingi 10,000 inapungua inarudi 90. Tunakumbuka bajeti yako ilikuwa 100,000 kwenye hii tumizi. Ulipanga ununue godoro. Godoro wanauza 250,000. Umepambana umepata 250,000. Nenda kanunue godoro wewe. Hiyo nyingine utakuja kupata. Anakudanganya. Toa fungu la kumi kwanza 25,000. Kama inapelea mwambie Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme. Nimetoa yako, sasa nataka godoro. Mungu atajua jinsi gani ataiongeza hiyo ya kwenda kununua godoro. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. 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 Fungu la kumi ni linalinda kazi yako hiyo ulio nayo. Fungu la kumi linalinda hiyo biashara iendelee kulindwa na maroho ya tumolete. Fungu la kumi litalinda familia yako na mishale mbalimbali. Fungu la kumi linalinda kazi unayoipata, hata na bosi wako asipate na hasara, ili uendelee kuifanya. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu alipoingia nyumbani pa Potifa, mabadiliko yakabadilika. Aliyekuwa na neema ni Yusufu, sio Potifa. Ukikaa sawa na Mungu, haijalishi unafanya kazi kwenye mazingira gani, na ukitembea kwenye kanuni na sheria zake, vyote vitamiminika na kukufuata. Juzi nikamuuliza Mungu kitu. Kuna kazi naisimamia. Ile kazi nimwambie bosi, kazi sitaifanya bila kibali. Akaniambia ndio, naomba unipe nifuatilie. Akasema atafuatilia. Sikiliza vizuri. Akasema mimi nitafuatilia. Nikasema hapana, utachelewesha. Akasema nitafuatilia. Mwisho wa siku ananiambia njoo, kibali kila kitu, kesho kibali kinakuja. Nikaenda kwanza kuchimba msingi na kuseti. Ile naanza kuseti namuuliza kibali kiko wapi? Anasema wewe endelea, nimeshaongea na yule engineer wa Kigamboni, kibali kinakuja. Tukaanza ujenzi. Cha ajabu kabisa, kumbe kibali hajafuatilia. Baada ya siku nashangaa, siku niko kwenye site nyingine napigiwa simu. Wakaguzi wamefika, wanakuhitaji wewe. Nikampigia simu, nini umefanya? Unajua tunachokifanya ni nini? Na tunajenga hiyo, unajua tunachokijenga ni nini hapa? Nikamuuliza Mungu wa rehema, naomba unirehemu. Cha ajabu kabisa, baada ya muda nikaambiwa nitakutetea kwa sababu moja. Yoyote anayekuwa mwaminifu kupambana kwenye fungu la kumi nitamtetea hata kama kuna mistake, maana mistake hujaicheza wewe. Ghafla wale wakaguzi wakaondoka, wakatoa utaratibu, na jana nilikuwa na mwaga zege, akaja yule akaangalia baadhi ya vitu akasema ni sawa, akaondoka zake. Lakini nikaambiwa kilichoponyesha ile kazi ni fungu la kumi peke yake, hakuna kingine. Sio kama mimi ni mtakatifu sana, sio kama nimetenda mema sana, sio kama ni fungu la kumi peke yake. Maana kazi ilikuwa ina mapungufu matatu. Jambo la kwanza, haina umeme juu. Nilimwambia umeme, akasema umeme haina haja, lakini nikamwambia kisheria hairuhusiwi. Kwa hiyo fungu la kumi ni ulinzi katika maisha yetu. Tunapigana na maadui zetu. Wakati adui anakuja, inayotangulia mbele kunena ni fungu la kumi. Mungu anamwambia Kaini, kwani Kaini ukifanya vyema hautapata kibali? Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana shida tunaona wengine wanabarikiwa wanafanikiwa, tunatengeneza chuki za hivi, kumbe sisi wenyewe ndio tumetengeneza uharibifu wa ukaini umetuingia ndani. Habili anaposimama yeye na kutii na kufuata kusudi la Mungu, anabarikiwa, anapata kibali. Wewe umeshika roho ya ukaini na kushuka. Leo roho ya ukaini tutoke kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya Kaini sio fungu la JTC kwa jina la Yesu. Hivi mpendwa, hapa mimi sikiliza nikwambie, wanakaa na tulia. Hapa tulipo sisi JTCC, tukitulia kwa uaminifu tukafuata anachokitaka Kristo, kwa wiki kila mmoja hapa tuna uwezo kwa wiki kuleta fungu la kumi peke yake, halitapungua milioni 2 hapa. Sio mwezi, wiki. Hiyo tafiti nimeshafanya. Wiki tu. Ikifika mwezi zikawa zinamiminika milioni 4-5. Mtumishi wa Mungu anainua mikono anasema, oh, asante Yesu, umeniletea watu wanatii kwenye kanuni yako. Mbingu inazidi kuachilia baraka. Lakini mtumishi anaangalia Januari mpaka Desemba, mzee Chacha fungu la kumi imekuja mara 3. Ina maana huyu mzee Chacha hajawahi kupata hela. Hajawahi kufanya kazi. Anakulaje nyumbani kwake? Aya, tuachane na kazi. Hajawahi kuja mgeni yote akasema 10,000 hii hapa. Hivi unajua upana wa fungu la kumi likoje? Sikiliza vizuri. Hata nikija mzee Joseph nikakubariki, Mariamu Juma, hii hapa mwanangu 10,000, nenda kanywe soda. 1,000 tayari sio yako, maana mpaka nimekupa kuna kazi umenifanyia. Sikiliza vizuri, hata kama hujanifanyia kazi inaonekana, kipo kitu ulichonibariki mpaka nikakupa hii 10,000. Haiwezi kukutana bure bure tu. Kwa tayari umeifanyia kazi, nataka utoe sehemu ya 10 sio yako. Ndio maana Mungu anasema zaka za mafungu ya 10 yote leteni, toeni yote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwenye ujenzi nikaambiwa kitu, wengine wanabugi kwenye ujenzi. Mfano nimeahidi milioni 2, nikazipata kazini milioni 2. Siruhusiwi kuitoa ile milioni 2 kuipeleka kwenye ujenzi. Cha kwanza nitoe fungu la 10 200,000, 180,000 nilete, 200,000 nitafute niimalizie. Ni marufuku kuchukua hela umeshaipata unaipeleka yote kwenye ahadi, hujatoa ile. Kila kitu kina kusudi. Hela ya ujenzi ni ujenzi, fungu la 10 ni fungu la 10. Full stop. Nikashangaa. Sio Mungu wangu ni rehemu. Kipindi cha nyuma nilikuwa nafanya hivyo. Siku moja nilikuwa na askofu. Na hapo ndo nianza kumsifu Mungu sana. Na mimi nilikuwa huko huko. Na mpaka sasa hivi nazidi kumwomba Mungu anisaidie sana. Nimemfuata nyumbani kwake Mlamleni. Nikampa hela. Nakumbuka ilikuwa 200,000 na kitu nakumbuka. Nikamwambia mzee fungu la 10. Alipoishika mkononi akasema, "Chacha hapana. Hii hela ulionipa haikustahiliwe hii. Kuna sehemu tunaibiwa sana." Naona mkono kama mkono wa speaker iliyoko pale mbele. Speaker yake kuna speaker iko kwa upana huu, alafu ndefu hivi kidogo. Naona huu mkono ndio umesimama mbele yako. Nilipotulia pale pale nikapewa majibu. Umedanganya, hujaleta fungu la 10 ya ukweli. Kwa lazima adui apige. Akasema Mungu wangu ni rehemu. Nikaanza kufundishwa sasa. Nikapewa utaratibu mzuri. Nikapewa utaratibu mzuri wa kuwa natoa fungu la 10. Nikasema Mungu wa rehema ni rehemu. Inatokea mfano askofu anasema wazee wangu njoo, hii hapa 10,000, 10,000 mkanywe soda. Wengine tukiondoka tunaibugia 10,000 yote. One mistake. Nenda kati 10,000 iweke. Hiyo inatakiwa ujirudishe mzee. Sio ya kula hiyo. Kwa nikaambiwa kila unachokipata ikisha kitolee fungu la 10. Watoto wako umewapa hela yenu hii hapa mkanunue nguo, waitolee fungu la 10 kabla hawajanunua nguo, maana hii umewapa ni ya kwao, wafundishe kutoa. Nikashangaa nikashika kichwa. Wauliza watoto nyumbani kwangu na sheria ngumu mpaka mke wangu nikimtengea hii ni hela. Nikaambiwa hata mke wako ukishampa hii ni hela yako ya matumizi. Ukishampa hii ni ya kwako. Kuna utofauti wa wewe kwenda kununua nyama mwenyewe ukaileta buchani usitolee fungu la 10. Wewe umeenda umenoe. Lakini kitendo cha kutoka yeye inatakiwa itolee fungu la 10 ili mimi nifungue milango ya kuleta nyumbani kwenu maradufu zaidi. Kwa hiyo tunasuguana na watoto si mchezo. Bwana Yesu apewe sifa. Fungu la 10 tunaiona hela ndogo sana, ila ni kitanzi kimoja kizito, na wengi tulioko hapa ndicho kitu ambacho tumekidharau kuliko vyote. Na shetani anajua mpendo kwenye baraka ni wapi. Shetani ni roho. Kuna nafsi tatu huwezi kuzidanganya kwenye maisha. Cha kwanza ni wewe mwenyewe, mimi siwezi kujidanganya, hata niongeeje siwezi kujidanganya mwenyewe. Cha pili ni Mungu, siwezi kumdanganya. Watatu ndio Mtakatifu, sorry, shetani huwezi kumdanganya. Wa kwanza mimi, wa pili Mungu wa mbinguni, shetani naye. Hizo nafsi tatu huwezi kuzidanganya. Mungu huwezi kumdanganya, anakujua vizuri. Shetani anakujua vizuri sana, vizuri sana. Kwa hiyo unapopata fedha anatia chini. Na kuna wengine tunajidanganya. Sasa hii 10,000 nitolee fungu la 10, nitasubiri nikipata laki. Umeshindwa kuwa mwaminifu kwenye fungu la 10, ukipata milioni 5 kuwa mwaminifu. Yaani milioni 5 hesabu kabisa 500,000, 1 2 3 5 uzifikia 50. Mzee, inawezekana kweli? Hiyo ni ngumu. La ndio maana Mungu anasema tuwe mwaminifu kwa madogo, hata makubwa hayatatushinda. Bwana Yesu apewe sifa. Fungu la 10 ni somo ni pana. Ni pana. Ni pana mno. Linahitaji utulivu. Mimi mwenyewe huduma niliyolelewa ilikuwa haifundishi sana fungu la 10. Lakini nikamsikiliza mtu mmoja akafundisha na nikaamua kumfuatilia vizuri sana. Na nikauliza, Mungu akaniambia, kwa hicho ni mapenzi yangu kabisa. Kwa hicho anachokifundisha hicho ni mapenzi. Kwa kipengele hicho Ni mapenzi yangu kabisa, na ndipo wengi walipofeli. Unalima mkoani, umelimisha saba mkoani, umevuna mkoani, vilivyotokea vyote ukala. Kosa kubwa, umevuna, ukavuna junia 20, junia 2 sio zako, ni za Bwana. Soma maandiko. Una mifugo yako, ng'ombe wako mkoani wamezaa, ng'ombe wa kwanza sio wako, mbuzi wa kwanza sio wako. Kuku, kwa nini wengi kuku tunaanza zinakufa? Nikapewa darasa, nikakumbushwa. Kipindi nikiwa Nyakiteri nilianza kufuga kuku, nikatembea na hii somo, kila kuku anavyozaa nachukua yale ya kwanza yao. Na cha ajabu nilichoshangaa, uzao wa kwanza alikuwa anatoka majogoo kweli kweli, na bata alikuwa anatoka mabata kweli kweli. Nikawa nachukua napeleka kwa mtumishi namwekea pale anakula. Ilikuwa unakuja ugonjwa, kuku wanakufa wa majirani, bata wanakufa wa majirani, kwangu hakuna anayekufa. Kwa mara ya kwanza niliona kuku na bata wanazaa mapacha. Yai moja unakuta lina vini viwili mle ndani. Yai moja mpaka la bata nilishangaa. Kuku ndio nilishakushuhudia bata. Unakuta vile, maana kuku na bata na alio unaona mayai matano. Wakija kutotoa 7. Wametoka wapi? Ikabidi nikaanza kufanya research kwa mayai ambayo bado nikapasua. Nikakuta ndani mle kuna vini viwili vya njano vimekaa. Maana vile vini vyenyewe ndio bata na ndio kuku. Nikamshangaa Mungu. Ipo siri kubwa hapa, ndipo tunapofeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, Yesu hajaja kutengua torati, amekuja kutimiliza torati. Narudia, Kristo hajaja kuitengua torati, amekuja kuitimiliza torati. Malaki sura 3, uje usome kuanzia mstari wa kwanza mpaka chini kabisa hapo. Kuna sehemu anasema, na nitakuwa shahidi yenu kati ya mtu asafishaye fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuwa shahidi yenu juu ya wachawi, nitawashughulikia wachawi, nitawashughulikia chomolete kwenye biashara zenu. Ndio maana biashara, unaanzisha biashara milioni 3, baada ya mwaka unakuja kupiga hesabu una 5,000, sorry, 500,000. Unajiuliza kwa nini 500,000? Imetokea wapi? Na mimi nitakuuliza, kwa nini hujatoa fungu la 10 kwa aminifu kwenye biashara? Na unajua biashara kwenye fungu la 10 linaanzia wapi? Fungu la 10 linaanzia ile hela kwanza, ile hela ulienda kuichukulia msingi, ulitolea fungu la biashara. Kuna wengine mtu anakuja anasema, mpendwa, nakubariki, nataka uanzishe biashara. Nakubariki na 500,000 hizi hapa, vupu nimekupa wewe. Kwa uzembe tunaofanya unachukua 500,000 naenda yote kuinunulia biashara. Ukishapewa 500,000, chukua 50,000, toa kwanza fungu la 10. Alafu 450,000 sasa ikabidhi kwa Mungu, nenda kaanzishe biashara. Na kile ile biashara inapozaa, toa ule msingi pale, faida hii inapoendelea kuzaa faida, unaendelea kuitolea fungu la 10, fungu la 10, fungu la 10, inaendelea kuzaa, kukua na kukua na kukua. Maana Mungu ndo anakuwa anaisimamia hiyo biashara. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio namna ya mimi kubarikiwa. Tuna mwaka mzuri mbele yetu. Na wakati mtumishi anauliza, mimi nikawa nashangaa. Na ndio shida tulionayo. Hatujui mwaka huu Mungu anataka nini JTC. Ni mwaka wa kibali kwenye maisha yetu, ni mwaka wa kisasi cha Bwana na Bwana kufariji walioonewa. Lakini hivi vitu vitakuja tutakapotembea kwenye kanuni hizi za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tutakapotembea kwenye huo msingi, tutakapotembea kwenye mwongozo mzuri ambao tunapewa. Nimekwambia utasoma hii Malaki kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Wewe isome uone Mungu anaongelea nini hapo. Mstari wa 10, Malaki sura ya 3 nasema hivi: leteni zaka kamili ghalani mwangu, ili kiwemo chakula cha kutosha katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo. Nasimama hapo. Bwana anasema mkanijaribu kwa njia ya kuleta zaka kamili ghalani mwangu, mkanijaribu kwa namna hiyo, mkanijaribu kwa kutoa hizo zaka. Muone kwa nini mpaka Mungu anafikia anasema hivyo. Ameshaona wameacha, wamekata tamaa. Bwana Yesu apewe sifa. Kata tamaa.
Ushindane kweli kweli. Inaendelea sema, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha. Au la? Mungu anaposema au la, au hamwamini kwa mimi nitafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio shida. Kama hatutoi mafungu ya kumi, hatuamini kwa Mungu anafanya. Na kuna mtu mwingine yuko hapo anaweza kusema kwamba inaonekana ujumbe mtumishi amepewa aje kufundisha. Sijapewa ujumbe, ni nondo kwako, ni nondo kwangu. Ukitaka kubadilika badilika, utaki kubadilika wewe kaa hivyo hivyo. Lakini kuna makosa mawili, adhabu mbili unazipata. Kumbuka hautapata baraka na mbinguni hutaingia. Maandiko yanasema mmelaaniwa nyinyi, mtu aliye chini ya laana ataenda mbinguni. Kuna vitu moja natakiwa ujue usome utafakari. Hapa Mungu anaongelea kitu kizito. Maana agano la Mungu ni dhabihu. Kusudi la kutupeleka mbinguni ni sadaka, tena ya gharama ya uhai wa damu. Kuna kitu lazima tujue. Na ibada ya kwanza duniani ni ibada ya sadaka. Habili na Kaini ndio ibada tunayoona ya kwanza walipoenda mbele za Mungu, ni ibada ya sadaka. Kwa nini sadaka? Sadaka ni gharama. Ndio maana shetani anakuambia ukija kwangu unataka mafanikio, mtoe mamako. Kumtafune nyama. Kwa nini? Kwa nini unadai nyama? Kwa nini unadai sadaka? Lakini sisi Mungu wetu alivyo mwingi wa neema rehema, sadaka kubwa ya kutafuna alimtoa Yesu mwenyewe akatafunika msalabani. Sisi amesema tutoe katika vile alivyotupa sehemu ya 10. Yaani kwenye milioni 1 unaambiwa utoe 100,000. Mbona amekuachia vyote? Kuna wengine kwa kuwa kuna roho za maskini zimekaa zinazuia, hata unapewa hela ambayo hukutarajia. Unakutana na mtu barabarani tu anakupa 500,000 na wewe unakataa kuitoa fungu la kumi, unaionea uchungu. Hiyo ni roho ya umaskini, ya ufukara, ndio imekaa inazuia mafanikio yako. Maana inajua ukitoa fungu la kumi unaenda kutoboa na kufungua lango la mafanikio kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio nakwambia siri. Hiyo ni siri. Hiyo ni siri. Na hapo ndipo mafanikio yalipo. Mkanijaribu kwa namna hiyo muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Unajua Mungu anapoongelea madirisha ya mbinguni tunafanya mchezo. Mwangalie, hata kama hujawahi kujua, msome Suleiman, alafu jaribu kuvuta taswira kidogo, maana haujawahi kumuona Suleiman. Hatujawahi kumuona Suleiman. Lakini vuta taswira kidogo kwa watu wote tunaoona tu basi duniani hapa, watu wa duniani hii. Hata mfano Bakhresa tu. Jinsi viwanda vilivyo vinavyopita ma TV haya. Sasa Suleiman ilikuwa ni ulimwengu mzima, hakuna tajiri atakayevunja rekodi yake. Ni Mungu alifungulia madirisha mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Abraham, maandiko yanasema alikuwa na mifugo, mali na dhahabu na watumwa wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Siri ya Ibrahim ilikuwa ni unyenyekevu katika viwango vya juu vya kutoa. Narudia, unyenyekevu katika viwango vya juu vya kutoa. Maana leo nafundisha kutoa. Ndio maana naongea kwenye viwango vya kutoa. Wanapita watu barabarani hawajui, anawakaribisha nyumbani kwake, anawachinjia. Wewe hata kumnunulia mtu soda, hata kuombe ni shida na unazo hela mfukoni. Bwana turehemu. Bwana turehemu JTC. Bwana turehemu. Mwaka huu hii roho tutoke ili twende kuona kibali cha Bwana kwa jina la Yesu. Mwaka huu ni mwaka wa kibali, tukakione kibali kwa jina la Yesu. Kuna siku alitufundisha mtumishi sawa. Tulikuwa tumekaa hapo nyuma tunafanya kipindi hicho maombi hapo nyuma hapo ambapo tumejenga hicho chumba pembeni kuja kwenye kaa. Mtumishi akafundisha hilo somo fungu la 10 kuhusu mama mtoe fungu la 10 hela mnapewa chakula. Wiki mbili zilizofuata nikaona sadaka kwa mama anakuja nazo. Baada ya hapo mpaka leo shetani anajua. Na sikiliza niwaambie wa baba, hapo ndio natakiwa tuwe wakali na tukomali. Ukifanya mchezo unafeli. Inatakiwa wewe unamsimamia mama. Nimekupa 20,000 ya chakula, 2,000 wewe kwenye bahasha. Yaani 20,000 utoe 2,000 ya kufunga kwa mtalala njaa. Nani kakwambia mnalala njaa? Jizoeshe mama.
Na baba fuatilia. Mimi nyumbani kwangu nimemwambia mke wangu, kila naomba kila nikikupa naandika. Na siku naleta bahasha na kagua. Hata watoto na hapa za shule lete bahasha na kagua. Sitaki mchezo. Unaweza ukafikiri umelea watu kumbe unalea majambazi. Unawachacha baadaye mbingu inakuja kwamba ulifanya kazi yao. Lazima tuwe makini. Hiki kizazi hiki sicho. Mtoto, kuna watoto wengine wanaenda shuleni hawana hata 100, lakini anaenda 2000 shuleni, alafu kumwambia toe 200 anaona ni shida. Hivi vitu sio hivi. Lazima ujue. Mpendwa, kuna watu wanatafuta shilingi 5,000. Wewe Mungu amekupa neema ya kupata shilingi 10,000, unashindwa kutoa shilingi 1,000. Tena wengine Mungu ametuvusha mipaka, kwa siku moja unaingiza 200,000, unashindwa kutoa shilingi 20,000. Bwana turehemu. Na wengine wamefikia kipindi tunafikiri kwamba mtumishi wa Mungu akiangalia ataona, nimetoa fungu la 10 500,000, atajua kwamba nimepata milioni 5, ataniuliza hizo hela ziko mbona sijatoa ujenzi. Acha mawazo mgando, hayo mawazo mgando ni mawazo yanayokugandisha usiendelee kusonga mbele. Na siku zote damu ikiganda haina kazi. Inatakiwa damu yako iwe fresh, ichemke. Inatakiwa uwe na mawazo ya kusonga mbele. Na usiangalie sadaka hii ni ya mtumishi. Hapana, hata ikiwa ni ya mtumishi ni haki yake. Hii sadaka ni amri tumepewa kuitoa ili kiwemo chakula kwenye nyumba ya mtumishi. Na hapo naweka sawa, sadaka hii inaenda kwa mchungaji, ndo anakula na matumizi yake. Ndio maana nimesema soma hapo. Mungu mbele anasema hiyo sadaka mtumishi wangu ataifanya chochote anachotaka yeye. Kasome niliposoma nishangaa. Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia 22 mpaka 29. Anasema ataifanya chochote mtakapompelekea. Mimi ndio nitampa maelekezo anapeleka wapi. Sio kazi yenu nyinyi. Kazi yenu nyinyi kupeleka tu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Kuna vitu vingi tunafeli. Muda mwingine tunanunua hata magari, muda mwingine pikipiki, muda mwingine tunajenga nyumba, hatujatolea fungu la 10. Hiyo hela tuliyotoa fungu la 10, usitarajie kuna amani itapatikana kwenye nyumba. Kila siku ni magomvi, ni visanga, ni kuvamiwa na mapepo, wachawi wanaingia, maana hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo pikipiki haina ulinzi, hiyo gari haina ulinzi. Na kuna vitu vingine huwa vingi naongelea hapo, kutoa fedha. Mtu anakuja kumshukuru Mungu. Mungu amemuokoa na roho ya mauti. Anakuja na bahasha shilingi 5,000. Na huyu mtu ana uwezo wa kutoa shilingi 500,000, milioni 1. Anakuja na bahasha na shilingi 5,000. Hii ni dharau ya kumdharau Mungu kwa viwango vya juu. Kumbuka fedha haina thamani kuliko uhai. Hii ni ishara tu ya kunyenyekea mbele za Mungu. Sasa nyenyekea na kweli kile unachokitoa kionekane kweli kina mantiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Mafanikio. Mimi wanaambia nyumbani kwangu, na hata mwenyewe naambia nafsi yangu, na hata nikiwa napiga kifua, nasema nafsi yangu sije ukajidanganya. Nimezaliwa najifunika sketi ya mamangu, hata maziwa nilikuwa naenda kuyatafuta kwa jirani. Kwa usije ukajidanganya. Sasa nikisema hata kuingia kwenye mgahawa na kunywa hata chai 2,000 au nakula chakula cha 10,000 au 15, ukajidanganya ukafikiri umefaulu sana, bila Yesu Kristo utarudi kulikotoka. Kwa lazima utii hapa. Na isemesha nafsi yangu, na wasemesha watoto wangu nyumbani, na msemesha mke wangu, naambia mimi na wewe ni mbingu na nina ardhi. Kwa sababu yeye nimemkuta kwenye familia ya kimatajiri, mimi nimetoka kwenye familia ya kimaskini. Kwa lazima mimi nimsukume kweli kweli kuingia kwenye mfumo wa unyenyekevu. Maana amezaliwa nakuta kwao vipo, na kweli yule mzee alikuwa ni mtu mmoja karibia kata nzima yako hakuna aliyekuwa tajiri kama yeye. Alikuwa vizuri sana. Lakini mimi nilikuwa choka mbaya. Siku tumeenda mke wangu amekuja kwetu mke wangu, tumelala kwenye nyumba, tumelala mguu mmoja ukiwa nje, tumeenda kijijini. Mama yangu na babangu ana kanyumba cha nyasi na kuna kijiko na tukaenda kulala. Hali mbaya kabisa. Lakini leo Kristo amefungua, hata nyumbani kwangu kuna nyumba wazazi Bwana amewajengea, sio mimi, ni Bwana amejenga. Sasa leo nafsi ije kujinua, ishindwe kutii. Na ndio maana Bwana ikitokea anatuonya kama leo, anaturudisha kama leo kwenye kusudi, tukubali na turudi tutii ili tutembee kwenye baraka za Bwana. Amen kanisa. Amina. Amen. Mafanikio halisi ni yale yanayokuja kwenye utaratibu wa Yesu Kristo. Na mafanikio yanayodumu ni yanayopatikana kupitia utii na maelekezo tunayoelekezwa na viongozi wetu.
Mimi hakuna neno natoka kwa askofu nilipuuzie. Hata niambie Chacha kuna jambo inatakiwa tufanye, hata kama likiwa ni ngumu, huwa nachukua hatua ngumu. Wakati tunamwaga ile lenta na kumwaga ile silabu, nikupe siri ambayo hujui. Nimeenda kukopa mkopo wa riba. Kwa maana ilibidi pale pamwagiwe silabu. Hela nimeimaliza mwaka jana mwishoni, zaidi ya mwaka, na kila nilipokuwa inaongezeka mwezi nilikuwa nalipa riba na nilikuwa sijuti. Nasema nakushukuru Yesu, maana nikiingia ndani ya kibaraza naona kuna kibaraza juu. Nilipiga bajeti, hela haitoshi, mbao zimepungua, vijana natakiwa walipe wa chuma, nitafanya nini kuangalia askofu, vitu vingine kumletea mzigo ni kumsumbua tu. Nikaingia kwenye hatua ya kwenda kukopa. Nikamtafuta mtu wa riba. Riba yao kwa mwezi ni 50,000, nikasema nipunguzie. Akasema kwa itabidi nikufanyie 30,000 kwa kila mwezi. Nimeilipa zaidi ya mwaka na idabu ile. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini je, Mungu ameniacha? Hajaniacha. Bwana ameniacha nimeangamia? Sijaangamia. Bwana amenitetea, anazidi kunitetea, anazidi kufungua milango na milango. Mimi nilikuwa choka mbaya, leo hii Bwana amenipa neema yake, nasimamia gorofa. Nashukuru Mungu, sehemu zote nilizojenga, kila injinia anayekuja, injinia wa mwisho, injinia yeye ndio anayosimamia mainjinia wote Kigamboni. Akasema tangia naenda kukagua nyumba sijawahi kuta nyumba iliyonyoshwa kwenye plasta kama hii. Akasema sina haja ya kuzunguka kukagua sehemu nyingine, maana nikifika tunajua. Akasign document akaondoka. Na kuanzia hapo nikienda kwa kufuatilia kibali, akiniona anasema wewe hauna haja ya kuja kukaguliwa wewe site, labda si ukimuita mtu aje kusainia. Na nichokitoka Kristofu hapo kibada, engineer anampigia simu siku nataka na anakuja na site, anasaini anaondoka. Na hana sasa kukagua. Anauliza hapo unafanya nini? Hapo unafanya nini? Juzi sikuwepo, nilikuwa nimekuja kwenye ibada. Ikabidi nikamwambia sitakuwepo, naomba vijana. Alipofika maelekezo, hela nilikuwa nimemwachia kasaini, akaondoka. Akamuuliza Juma, kwa kuna kitu kingine tunaongeza juu na hapa, akamwelekeza, hii kitu aliniambia hamna shida. Kile kitu kiko sawa, aendelee. Mengine huko chini tutaongea mimi na yeye. Akaondoka. Sio kwamba ni mimi nafanya, hapana. Ni Yesu Kristo, lakini iko gharama. Kuna gharama huwa nazibeba zingine, namwambia Mungu nisaidie. Hili jambo ni zito. Muda mwingine hata namwambia mpe neema mke wangu, najua kubeba ni shida. Maana mama na matamanio anataka nyumba yake ikae vyoo. Sio sina uwezo wa kumwekea vyoo, upo. Lakini je, kipaumbele kweli kweli sasa hivi ni vyoo na huku bado hatuna kenchi juu? Kipaumbele sasa hivi ni kununua gari ikae kwenye nsi na huku tunanyeshewa kwenye mvua. Kipaumbele kilichobeba mzigo nini? Lazima uangalie. Maana mwisho wa siku mpendwa, kuna watu duniani walikuwa maarufu akina Michael Jackson, walijenga manyumba zaidi ya mahekalu ya Ikulu, lakini vyote wameviacha na wamerudi kujibu. Fungu la kumi tunalidharau, lakini ni kitu ambacho tumejifunga, maana tumekataa kutii. Tumeingia kwenye kifungo kizito, na mwaka huu isiwe sehemu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Mwaka huu isiwe sehemu yetu kwa jina la Yesu Kristo. Niliwaambia tuliokuwepo Jumanne, mwaka huu tumepewa ufunguo. Ufunguo tuliopewa ni kibali. Fungua, ingia ndani ya nyumba, ingia huko ndani, ukute kochi imekaa, ukute skrini nzuri, ukute vitu vizuri, na mlango huyu ufunguke ni gharama. Na mlango nikamwambia sio sisi tunaofungua, sisi ni kukubali kuingia kwenye kibali. Mfungua mlango ni Yesu Kristo mwenyewe, na ndio maana ni mwaka wa kisasi. Kisasi anaenda kupiga na ile maroho yaliyozuia milango yetu, anaenda kuishughulikia na kuingia nyumbani. Unaingia kwenye kitanda kizuri ulikuwa umepanga, unaingia kwenye nyumba yako nzuri, unaingia ndani unafurahia. Ndio ile mwaka wa faraja, ndio faraja unaenda kuipata kwa jina la Yesu Kristo. Lakini iko gharama, na gharama ni kutii, gharama ni kupambana, gharama ni kuchukua kubeba majukumu, gharama ni kuenenda katika mwenendo unaofaa, ni kubeba majukumu, ni kubeba mambo mazito, ni kuamua kupambana, ni kuamua kupambana. Unafikiri vingine haviji? Siku moja nikawa namwambia mtumishi, kwa neema ya Mungu kama Bwana atakawia kurudi, ipo siku na mimi natamani kama mwanadamu kuja kulala juu ya ghorofa. Natamani na mimi siku moja nije nilale huko juu. Maana mnajengea watu nyumba Bwana kwa neema yako. Lakini nikasema tukiwa pia tunaongea na mke wangu, akasema natamani. Akasema si ufanye uwezo nao, akasema ninao kweli, lakini sio sasa.
Itakuja automatic yenyewe. Sasa kuna kipaumbele ambacho kipo mbele yangu. Najua kipaumbele nini. Na wewe je, kipaumbele nini? Ni mwaka wa kibali, mwaka wa kisasi cha Bwana, na ni mwaka wa faraja. Tutembee katika mambo matatu. Tutii maagizo. Fungu la kumi ni amri. Na hii fungu la kumi tulishafundisha sana, tulishafafanua sana. Kilichopo ni kutii. Unalipwa 100,000 mshahara, kuwa mwaminifu, lete shilingi 10,000. Ni kujizoesha. Nakumbuka wakati naanza kutoa fungu la kumi, kabla sijaingia kwenye neema wokovu zilikuwa zinaingia, nilipoingia kikaumana kweli kweli, ikawa shida. Lakini nilikuwa nikipata shilingi 5,000, 500 itoa kwa uaminifu. Mimi hata ukute nimepata shilingi 550, sioni aibu kuitoa. Labda leo mtu anibariki na 500, afu kesho anibariki ongezeke ifike 100. Maana huwa kuna muda mwingine naviweka huko alafu navitoa. Siwezi kudharau. Na muda mwingine akaa namuuliza Mungu, Baba, hii kichwa haiwezekana nimesahau mkara, lakini ili makusudi naona na akili zangu naitafuna. Nilimwambia mke wangu nina fungu la kumi ndani, hakuna chakula kama kukopa, usipoenda kukopa mtalala njaa. Hela ya Bwana hailiwi, hela ya Mungu haikopwi, fungu la kumi halikopwi. Narudia, mafungu ya kumi hayakopwi. Kuna watu hapo tunakopa mafungu ya kumi. Fungu la kumi huwezi kukopa. Unaposema unakopa fungu ya kumi unaila, unaenda kuichafua madhabahu. Kumbuka, leteni zaka kamili ghalani mwangu ili kiwemo chakula cha kutosha. Kama wewe hauna uvumilivu wa kutunza hela, kila unapokuja ibada ndio nayo, usubiri Jumapili. Napomalizia, fungu la kumi na sadaka vinategemeana.